Hiki ni kipindi chetu cha dini na maisha, ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara.
Karibu katika kipindi cha Din wal Haya, dini na maisha. Ninavyoongea na wewe, kama nilivyoweza kukuahidi katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu cha Din wal Haya, nipo Markaz Ulumuddin katika eneo la Athi River, Nairobi. Katika sehemu hii yetu ya pili, ninaloliomba kutoka kwako tuweze kuandamana, kwani utakwenda kunufaika, utakwenda kuburudika na utakwenda kuelimika. Jina langu ni Alamin Somo, hii ni Al Haajar TV. Ubavuni mwangu si mwingine isipokuwa ni mudhira ambaye ni dada yetu Ustadha Hafsa, ndiye atakayekuwa mwongozi wetu, aweze kutuongoza katika sehemu hii yetu ya pili, aweze kutujulisha masuala madarasa tofauti tofauti na kile kinachofanywa na wanafunzi. Moja kwa moja dadangu, po katika eneo la upande Markaz Ulumuddin ambapo tunaingia katika darasa hapa. Ustadhat, nama tuko wapi kwa huyu anayetutazama aweze kujua na kunafanywa nini hapa?
Hapa huwa ni musalla, lakini hawa ni wanafunzi ambao watagraduate mwaka huu. Sasa tunawapa teaching practice. Hii ni class ambayo tumewapa, huyu yuko thanawi na yule yuko mutawasit. Kwa hivyo lazima tujue, je, wataweza kufundisha. Sasa tunawapa teaching practice. Hii ni age ambayo tunaita Raudha Ba ama PP2, wana graduate mwaka huu.
Aha. Naam.
Pia hivyo hivyo, hao ni walimu ambao pia tunawapa teaching practice. Tumewatrain psychology ya watoto, kufahamu watoto, na hao ndio tumewapa kuwafundisha ili tujue, je, wataweza kufanya dawa kwa community kule nje au vipi. Hii ni klasi ya baby na playgroup na PP1.
Aha. Kwa hivyo baada ya kuweza kusoma, kabla hawaja graduate lazima wafanye teaching practice ndio waweze kugraduate.
Lazima wafanye teaching practice ili akitoka hapa ye tayari ni mwalimu. Naam.
Kabisa. Kwa hivyo hivi tunavyozungumza, hawa ni wanafunzi na wanaendelea kufundishwa.
Naam, hawa ni wanafunzi wanaendelea kufundishwa, wanaelekezwa.
Hapa ni nini umeniambia panaitwaje? Raudha Raudhatul Atfal, mashallah, ambapo chati zile ni za wao hawa wanafunzi kuweza kusoma.
Tul Atfal. Naam, naam.
Mtazamaji, tunaendelea katika ziara yetu ambapo tumeweza kumaliza sehemu yetu ya kwanza hapa ya darasa la kwanza ya Raudhatul Atfal. Katika darasa hili na kukumbusha tu, naam, tupo katika darasa lingine ambapo tukizidi kuendelea katika msafara wetu hapa tunaingia katika darasa lingine. Moja kwa moja nitapeleka kipaza sauti kwa Ustadhat bila shaka Hafsa aweze kutujulisha tuko wapi.
Hii ni klasi ya faslu awal na thani, mchanganyiko wa wavulana na wasichana. Kama unavyoona, wavulana tumeweka sehemu yao, wasichana sehemu yao madrasa.
Kwa hivyo hivi wanaendelea kufundishwa.
Naam, hao ndio walimu wetu, Ustadha nani na wote ni Salma Nur na Salma Yusuf.
Mashallah, mashallah, mashallah. Mtazamaji, tunazidi kuendelea katika sehemu nyingine ama katika darasa lingine. Naam, tuko katika darasa lingine. Moja kwa moja kipaza sauti kwa Ustadha Hafsa aweze kutujulisha tuko wapi.
Hii pia ni darasa nyingine, wanafunzi ni wa faslu rabi na faslu khamis. Naam, wanafunzi wa kike na wa kiume na pia wana walimu wao wawili.
Mashallah. Na kukumbusha tu kama ndio mosi unajiunga nasi, tupo katika kipindi cha Din wal Haya. Din wal Haya, tuko Nairobi, tuko Athi River hapa Markaz Ulumuddin. Katika markazi hii tunaendelea kufanya kipindi hiki chetu ambapo hii ni sehemu ya pili.
Kama nilivyokuambia, vitengo viwili tofauti. Hawa ndio Banatu Mahad, miongoni mwa Banatu Mahad wenzao, nafikiri mmewaona kwa class, na hao ndio wenye ndio wanalala na wanasoma masomo ya dini wakihifadhi Quran, na wenyewe labda watatuambia kwa haraka haraka courses ambazo kwamba wanazifanya. Mmoja aweza inua mkono akasema.
Naam. Naam, assalamu alaikum. Majina na wafanya nini hasa?
Assalamu Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fatma Muhammad, niko Markaz Ulumuddin kusoma kujua dini yangu na kujua vitu vingine.
Na umetoka area gani Kenya?
Kenya nimetoka Embakasi East, na kukuja kujua hapa kusoma dini yangu ni kujua huko nje, nataka kujua dini yangu ili kuelimisha wenzangu huko nje. Ashkurullah.
Shukran sana. Naam, majina kamili, area ambayo umetoka na wafanya nini hasa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Fatma Makungu, nimetoka Nairobi, Kariobangi South. Nimekuja kutafuta elimu ili nijue na nifundishe wenzangu.
Mashallah, shukran sana. Majina kamili, area unaotoka, kozi unaochukua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Salma Mohamed, nimetoka Nairobi, Kariobangi, na pia nimekuja kutafuta dini yangu ili niende niwafundishe wenzangu huko nje, na pia hapa tunasoma vitu mingi kama sign language, computer, tailoring, art, vitu mingi pia. Alhamdulillah.
Mashallah, mashallah. Labda wewe mwenyewe kunaye yoyote mwanafunzi uliyemlenga? Hii mimi nimekwenda randomly. Kama hakuna tuendelee. Kama yupo niambie ni yupi nimfuate pale alipo.
Nafikiri anybody wote wamesoma personal development, najua they are aware of what they can do. Labda yule ametoka mbali. Nani ambaye ametoka mbali?
Nje ya Nairobi, aliyetoka nje ya Nairobi, naam. Wako wawili pale, wacha tupate mawili matatu kutoka kwao. Assalamu alaikum, majina yako kamili na umetoka area gani na unafanya nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Aisha Magoba, natoka Uganda, nilikuja hapa kusoma dini na courses na niende nifunze wenzangu.
Na kufikia kando na masuala ya dini, umesoma jambo gani lingine ambalo unalosomea?
Nasoma tailoring, nasoma na ni artwork beads hizo.
Naam. Kwa hivyo unajua kushona kabisa? Mashallah, mashallah. Shukran sana. Naona kuna mwingine kule alikuwa na yeye pia ameninyoshea mkono. Naam. Moja kwa moja, majina kamili, unapotoka na unachokifanya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Amina Abubakar, natoka Bungoma. Nimekuja Markaz Ulumuddin not only to search for my deen but also to hifdhul Quran, yani kuhifadhi Quran kwa pamoja insha Allah, na pia some many courses ziko hapa, not only computer but also sign language, artwork, counseling and all that.
Tupo ni mahadi wenyewe wanavyosema. Bila shaka mabanati zetu wanasoma dini hapa, wanahifadhi Qur'an na wanajifundisha pia kazi za mikono hii kushona, na bila shaka kazi nyingine ndogo ndogo hizi za mikono ambapo zitawafaa wao baada wakishaweza kumaliza masomo. Ustadha, swali moja alafu tuweze kuendelea. Kwa hivyo wakimaliza hawa wanakwenda teaching practice alafu ndio wana graduate.
Wakifika faslu sadis, kabla kugraduate lazima wafanye teaching practice. Then wakiingia mutawasit pia lazima tena kuna another level ya students ambao tunawapa. Sasa wale ambao wako thanawi wamesoma psychology, mbali na ile tu kujua kufundisha madrasa, sasa tunawaangalia psychology yao vipi wanaiapply kwa watoto. So tena kabla ya kumaliza mutawasit na thanawi tunawapa another level. Sasa pia wale wenye kufanya courses, kama kuna yule amemaliza computer na yeye amefanya secretarial, so pia atakuwa ni mwalimu wa kuwasomesha wale ambao wako nyuma. Hivyo hivyo kwa kila course. Na walimu wetu lazima sisi requirement, mbali na kwamba ajue kuzungumza Kiarabu, kuna lugha tatu tofauti lazima ajue. Kuna kujua Kiarabu, kuna kujua lugha ya ishara na kisha kuna French. Labda mwalimu mwenyewe aweza tujue ni vipi
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, jina lako naitwaje dadangu?
اسمي عائشة عبد الرحمن، أنا من نيفاشا، جئت من نيفاشا، أدرس هنا مركز علوم الدين. Na أعرف قليلا من لغة الفرنش نسمى France in هذا اللغة. I've said my name is Aisha Abdurrahman na nafundisha hapa Ulumuddin na pia ninasoma French, naweza kusema kidogo kwa French. Je m'appelle Aisha Abdurrahman, j'étudie à Ulumuddin, je viens du Kenya, je suis Kenyan. Hakadha. Au revoir.
Jazakumullah khair, shukran sana. Nasaha yangu ndogo ambayo ningependa kuwapa, muko kwenye right path. Wallahi Allah awahifadhi, Allah awabariki, Allah awastiri, Allah awajalie kila la kheri. Mimi niko kwenye dunia huku. Dunia imechafuka sana kwa mabanati zetu, imechafuka kushinda maelezo. Yaani sijui nizungumze lipi. Kwa hivyo ikiwa mumekuja huku, basi Allah amewachagua kuwastiri nyinyi na kuwaweza kuwahifadhi, kwa sababu mtakuwa na haya, mtakuwa ni wenye kumwogopa Allah, na mkirudi na uhakika kwa uwezo wake Allah, social media haitaweza kuwababaisha, kwa sababu social media imeharibika vibaya, imeharibu mabanati zetu vibaya. Karibu 70% wapo katika mazingira mabovu kushinda maelezo. Kwa hivyo insha Allah, nasaha yangu ni ndogo tu. Hivi hivi mnavyomwogopa Mwenyezi Mungu, muzidi kumwogopa Mwenyezi Mungu. Muogopeni Allah, mtafanikiwa mpaka kufa kwenu. Muogopeni Allah. Hilo tu ndo mimi nitakaloweza kuambia. Na mkirudi pia kwa hawa mabanati ambao wako nje, jaribuni kuwarudisha. Tunaingia katika sehemu ya computer classes bila shaka naam. Kwa hivyo hapa ndio shughuli gani haswa zinazoendelea?
Sasa hapa kuna ni computer lab na kuna machines ambazo huwa tunazitoa wakati wa class due to lack of classes. Tunaingiza pale kwa musalla, wanafundishwa kushona nguo, embroidery, dressmaking, fashion and design, na the same place ndio wanasomea sign. Na hapa ustadha alikuwa na wanafunzi ambao wako sehemu tofauti tofauti mbali na ni wanafunzi wetu, kwa hivyo wanasoma online. Sasa yeye pia, so walimu wetu pia ni lazima wawe wako sawa kwa kompyuta.
Updated, yani wanakwenda na kila lenye na mwanzo huwa halikosi kuwa na mwisho, na kila refu halikosi kuwa na ncha.
Na.
Kufikia hapa sina budi isipokuwa ni kufika tamati katika kipindi hiki cha Din wal Haya, dini na maisha. Baada ya kukusanya virago vyetu, tulikuwa tumetia kambi katika eneo hili la upande wa Nairobi. Tupo katika eneo la Athi River. Katika eneo hili la Athi River tumeweza kufanya kipindi kizuri sana. Natumai umeweza kunufaika, umeweza kuburudika na umeweza kuelimika. Mwisho tu ningependa uweze kulitambua hili. Hapa tuko wapi? Hapa tuko wapi? Mara ya mwisho, hapa tuko wapi? Na hii ni TV gani? Na hii ni TV gani? Sina la ziada zaidi ya kukuambia naitwa Lamin Somo. Zidi kuandamana nami. Shukran sana.
Ninawajuza watu kinatufundisha, kina mengi ninasema ya busara na hekima, hivyo tuweze kukiandama. Kipindi hiki kizuri ni cha dini na maisha, chaangazia ya kheri jamaa.